Nimpe sifa na ibada, basi tutakuwa tumepotea sana ikiwa tunatumia wakati wetu au kukimbizana na shetani. That's why we worship and we put the first priority in our church to worship God, because God called us to worship Him. You remember, even when Israelites walikuwa wanatolewa pale Misri, the message was just one. Hakuwa anaambiwa ang'ang'ane na shetani. They were not told that way. Musa alipotumwa pale akaleta Wanaisraeli kutoka Misri, awatoe katika mikononi mwa yule ndugu ambaye yule mfalme alikuwa anaitwa Farao. Mungu alimwambia, go with this message. The message is just one. Usiende kupeana hadithi nyingi. Mwambie, let my people go. Why? So that they may worship me. Bwana asifiwe. Ili wakaweze kunipa ibada na kunisifu. That's the main reason why God called you. That's the reason Mungu amekuleta katika nyumba hii ili tukaweze kumpa ibada. Ngai agwĩtĩte na agĩkũhonokia nĩgetha ũmũheage ũgoci. Ndagwĩtire nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ na biacara nyingĩ. God called you ili tukaweze kumpa sifa maishani mwetu. You remember even the case of Jesus Christ when he met this Samaritan woman. Walipokutana pale alimwambia wakati umefika na ndio huu ambao Bwana atafuta wanapomwabudu kwa haki na kweli. Bwana asifiwe. Kwa roho na kweli kabisa. So Yesu Kristo alipokuwa katika dunia hii alitafuta watu wa kumwabudu. And that is the business that will remain even in eternity. When we shall be in heaven, that will be the business, praising and worshiping God. The Bible says so. Ati tutaonekana mbele zake kila siku tukimwabudu. Kwa hivyo ni vizuri tumpe chenye anahitaji. Na Biblia inasema kwa in several incidents in the Bible tunakuta pahali walipokuwa wanakutana na maadui walikuwa wanaambiwa wacheni biashara nyingi ya kutafuta silaha na nini. Go and worship me, praise me, and I'll fight for you. And that is what used to happen. You remember the case of Jehoshaphat. Jehoshaphat aliambiwa wacha kushinda uking'ang'ana na kupanga watu waende huko. Panga kwaya, panga watu waimbaji, wamama, wazee, watoto wakae nyuma wakiabudu na kusifu Bwana. Na mimi nitafanya hiyo kazi nyingine. That is what happened. Ndugu, Bwana aling'ang'ana akaua hao wote na hakuna Mwanaisraeli yeyote ambaye alipoteza. So it's good to revere God, to worship Him, tumpe sifa na umwabudu kwa sababu anatafuta ibada ndani yako. You know the problem with us? Wakati mwingine sisi tunatafuta kitu kutoka kwa Mungu, lakini hatuoni Mungu yeye mwenyewe akitafuta. He is the initial, but he should be the initial. Apate kitu ndani yetu, si sisi tupate ndani yake. Haleluya. Ibada ianzie kwetu ili tuweze kuitisha chenye tunataka. So you are the one to initiate that relationship, that connection, hiyo kitu ambayo unaitisha, hayo maombi. We should be the initiative. Sisi tuanzie. Tuitishe Bwana kwa ibada, na wakati mwingine mambo mengine haihitaji ati dhabihu nyingi. Just worship the Lord and he will do the rest. Kuabudu Mungu tu. Maombi mengi haihitaji ati kung'ang'ana kwingi. Worshiping the Lord will cut the way. Hallelujah. So asanteni sana kwa sababu ya kuja ili tukaweze kumpa Mungu sifa na ibada. And that's why you see even the mission statement of our church. The first thing in those five statements we made, number one is to worship God. That's why we meet here. Kwa hivyo ikiwa mtu anakuja kwa ibada ili akafanyiwe mambo akafaidike labda kwa church ama akapatane na mtu fulani ama afuate mtu ama ahesabike katika watu fulani. No, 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 it should not be that way. God called us so that we may worship Him. And that's why we meet here now and then. Nataka tukaweze kujifunza kutoka kwa kitabu ambacho ni cha First Thessalonians. Kitabu ambacho tumekuwa tukikisoma. First Thessalonians. We can go there to the book of First Thessalonians. Technicians, you can work on those instruments. Okay, First Thessalonians. Let us go to First Thessalonians 5. Twende katika kitabu cha First Thessalonians 5. Pale kuna mafunzo ambayo tulikuwa tumefunza during the Thanksgiving Day. Kuna message ambayo nilipeana kuhusu kushukuru Bwana. Na 5 pale kuanzia 16 kuna mambo ambayo tuliona ni common ambayo tunatakikana kuifanya.
Na haya mambo tulisema kwa ni ya kila wakati. Verse 16 nasema be joyful always. Always ni kusema kila wakati muwe watu ambao wamefurahi. Guikaraga tukenete hingo ciothe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Watu ambao wamefurahi kila wakati. Nilizungumzia hii nikasema usiwe mtu ambaye hata Mungu yeye mwenyewe afurahii mtu ambaye ni wa gũthibara kila wakati. Mũndũ ũirĩte, mũndũ mũtuku. Ngai nĩendaga mũndũ mũkenu. Even among our fellowship, we need to be joyful. And that's why sometimes we hold some fellowships. And some times huwa tunakuta na wakati wa kusherehekea, kufurahi pamoja kama ile yenye tulikuwa nayo December. We enjoy. By the way, God did not call us kwa wokovu tukaweze kuumia. According to the Bible, God did not call us so that we may suffer. God called us so that, if you read there verse 9, what does he say? Verse 9 inasema, First Thessalonians 5 verse 9 inasema, for God did not appoint us to suffer rather, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Mungu hakutuita ili tuwe tunaumia kila wakati tunakaa ugonjwa. God called us so that we may be joyful. Mungu alituita. And that's why Philippians wanaambiwa rejoice, and again I say rejoice. And again I say rejoice. Na kila chapter wanaambiwa furahini, kila wakati nawaambia furahini. A church that is joyous attracts. Mwathani agocwo. Shaitani no ũikaraga handũ he nduma, handũ hatuku. Shetani ndiye anakaa pahali ambapo watu wanaomboleza. Yaani kila mtu yeye mwenyewe anaumia kwa sababu anafurahia wakati watu wanaumia. But in the church we should be joyful. Even in your marriage, be joyful. When you find joy in your workplace, by the way, you are in the right place. So furahia, si unafanya kazi kome umetuka. Unaona kwĩ andũ maikaraga mahanire ũguo magĩtuka gĩthithi nginya magĩtua marĩtwa. Ũkaiguaga Njoroge kũnoka. Kwa sababu mtu amenoka kila wakati amenoka. Huyu mtu ama mjaisikia watu Wanjikũ kũnyeta. Yaani mtu ananyeta tu unaona kana mũndũ ako aikara akũnjĩte ũthiũ. Ona ahũrwo passport kana ahũrwo mbica ĩkoragwo ĩ nduku ndũngĩthekatheke. Atheka bado agathuka biũ. Kwa sababu huyo mtu mwenyewe yani anakaa nginya agĩkũnjana nĩ tondũ wĩtagwo Wanjikũ kũnoka. Kariũki kũng'athia. Njoroge, yani mtu ambaye, yani mtu ukimwangalia tu mpaka unashindwa huyu nita huyu nita mimi nita nini nitasalimia kweli. Ona ni ũraigua guoya kumwĩra ũndũ, kumwĩra Wambũi kũrakara, ukaigua Ngai. Yaani mpaka unapewa jina wewe hujui, lakini kwa sababu ya kukuangalia mpaka watu wanaogopa, na labda pengine wewe uko na kitu kizo, wewe ni mzuri, lakini unakaa mtu ambaye anakaa giza, watu wanakuogopa. The Bible is telling us when we get saved, we must become joyous. Bwana asifiwe. We need to become joyful. Watu ambao wanafurahia wokovu. Ũhonokio ndwarehirwo gũtukie, warehirwo ũgũkenie. Hallelujah. So that's what the Bible is saying, that we need to be joyful always. Then, 17 we talked about to pray continually. Ombeni bila kukoma. Just two words. A whole verse. Pray continually. That is 1 Thessalonians 5 verse 17. Pray continually. Kila wakati omba. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunaambiwa always. Na continually ni kama kusema always pia. Si ndio? Just the same way. It's only the words are used interchangeably. We need to know that we need to pray continually. Na hau hatirĩ tafadhali. Mahoya matirĩ nginya ritaya. Maombi hayana ritaya. Ati sasa mimi mniachilie ninyi mlihoyaga. Mahoya nginya atumia ya akũrũ. Hawa mama ambao wako hapa wazee onao merĩtwo mahoyage. Gũtirĩ mahoya manake na matumia akũrũ. Mama, wakati mumepiga magoti mwaturia nguo mwatuhoera ihoya nĩrĩtonya matu-inĩ. You remember of a woman. Sijui kama mnakumbuka kuna mama mmoja ambaye katika kitabu cha Ruthu, huyu mama yeye aliishi maisha akiwa mjane. Na huyu mama yeye mwenyewe aliishi maisha yake kwa nyumba ya Mungu, kuomba, kumtukuza. Alikuwa anafunga kila wakati. Na mtumia alina miaka takidu itevana.
Na no ahoyaga akĩhingaga. So mahoya ti ma andũ amwe, mahoya nĩ ma andũ othe. Bwana asifiwe. That's why we are told to pray continually. Ni ya kila mtu, hata mtoto anatakikana kuomba. So we need to be men and women of prayer. Then number 20, na, number 18. Give thanks in all circumstances. Tena, in all circumstances inasema ni kama always here. Continually, in all circumstances, always, these three things you must emphasize, you must keep in your life. Uwe mtu ambaye ye mwenyewe tunaambiwa wa kushukuru kila wakati. I talked about this when we were at holiday that we had that Thanksgiving service. Tulifanya hivyo. Give thanks in all circumstances. Kwa mambo yote yenye yanakujia maishani mwako. Just give thanks to God. It has happened. Lord, what do I do? Nĩgũgũteithia kana njuge wĩ mũndũ mũru. Ah, no. O wĩkaga wendi waku ũrokĩgocwo. Bwana asifiwe. So, give God thanks in all circumstances, when you have and when you have not. Wakati uko na kitu kwa mfuko na wakati huna, shukuru wewe. Inaendelea. For this is God's will for you in Christ Jesus. Taigua. Gĩkeno gĩake gĩkoragwo kĩu. Aigua ũgĩcokia ngatho. Hau nĩho aingĩragĩrĩra na agatũma maũndũ maku magĩrĩre. That is what God is telling us. Then we continue. Verse 19, a very key verse ambayo nataka tuangalie siku ya leo just for a few minutes. Inasemaje verse 19? Tusomeni nyinyi nyote. Do not put out the spirit. Aye. Do not quench the fire of the spirit. Ndũkahorie mwaki wa Roho. Not quench the fire. Ndũkana waigua kĩndũ ndũkanahorie mwaki. Mwaki. Na kĩrĩa kĩ raithi mũno kũhoria mwaki nĩ kĩ? Nĩ ti maji. Maji. Huwa tunatafuta maji. Because the moment kwanja maĩ ũngĩitĩrĩria ũguo itĩrĩria nginya ngũ rĩu igũciakia rĩngĩ. Yaani kuwasha moto yenye imemwagiliwa maji ni kazi ngumu sana. And that's why hapa tunaambiwa do not put out the spirit's fire. Roho yenye aliingia ndani yako ulipookoka usifanye kaweze kuishi. Do not put off the spiritual fire. Kwa nini? Kwa sababu inyuĩ nĩ mũĩ wega. I was explaining here the other day. Ati wakati nyinyi wote hakuna mtu ambaye, wachana na wale watoto ambao wanazaliwa, hao wanajua tu mambo ya gas. Na wanajua mambo labda pengine ya gas na vitu vingine na stima. Lakini wale ambao wameishi kwa miaka ya kitambo ya 1970s, 80s, 60s huko, wanajua wakati unaongea kuhusu moto ni nini. Mwaki reke ngwĩre waũhoria, ũngĩahoririe 1980s mwaki ona no ũhũrwo kĩboko. Nĩ ũndũ kĩbiriti gĩtiarĩ kĩoneki. I remember one day ndatũmirwo kĩganjo tondũ nduka yarĩ kĩganjo harĩa he kanitha ĩho ithiũrũrũkaga kĩnyamũ. Mshaiona hiyo church hapo kwa shule? Nduka yarĩ hau. Tanjĩra ũtũmĩtwo ũtigĩre kĩbiriti tondũ gĩethirwo ũguo itũra gĩtioneka. Ũthiĩ ũgĩre kĩbiriti kũrĩa ũgerete gĩthaka-inĩ gĩkĩ gũtarĩ mĩciĩ. Arabu wage gĩbiriti kĩu. Ilikuwa balaa. So ulikuwa unakuta unaenda pale na kiberiti nĩũgĩte mbia nyingĩ cia gĩbiriti kĩu. Ndĩndũ atũngio bara. Mwaki warĩ wa bata mũno wakati huo. Na moto, acha nikwambie, hicho kiberiti kilikuwa kinachungwa, ona nĩkĩahingagĩrwo kibiriti. Wacha hivyo tunanunua packet 10 mara moja nini hizo zote. Kiberiti kilikuwa muhimu sana. And then sasa chenye huwa kilikuwa kinahakikisha ati kibiriti gĩtigũthũkia nĩ kũimbĩka rũkũ. Umeelewa? Rũkũ rwaruga rũtungu rĩ, rwaruga rũtungu rwaruga rwaikagia ki mũhuri-inĩ ũkaibĩkwo. Ndĩrakwĩra ũngĩakomire ũtaibĩkĩte no kũrĩũrio harĩa arĩngurumũkĩra no arĩũrio githĩ ndarĩ o gũkũ nĩ mwaigua karũkũ nĩguo tworagia Ngai ti rũimbũke ũkarũga ũrĩrĩ tua ũthiĩ ũkarũge tondũ rũcinĩ nĩguo rũkarugĩra ciana irorete thukuru mũrĩ kũrĩa mũrĩ. Mnaelewa? Na hiyo rũkũ akishamaliza bado hiyo asubuhi ataleta saa 7 ndio atapikia hiyo.
Hiyo roko akimalizia usiku ndiye atapikia. Koguo mwaki ũcio no ũthiĩ nginya mweri ũngĩhoteka wĩna rũkũrũ. So wakati unaambiwa usizime hii moto kwa sababu you will go back to square one, ũgũcoka harĩa wanjĩrĩirie. Bwana asifiwe. Rĩu rũkũrũ rũgĩthiĩ rũhurio kwa sababu kũrĩ o ngwacĩ makũ kwĩna waru tene twahĩagĩrio nginya waru na irigũ nĩ rĩainũkagwo ũgathiĩ ũkarĩa marigũ maku, wewe unakula mandizi yako alafu unaacha tu hivyo rũkũ rũkahora nĩwe ũkũruta wĩra wa kũrũra itũra ũgĩetha makara. It is true. Ulikuwa unapewa hii mabati hii sinia hii mabati ya kufunika sufuria. Ũthiĩ ũgethe. Na hiyo masahani na mwaka na gũtiamea plastiki hizo twaheo mathani ma mahiũ. So hiyo sahani kutoka ya kuangalia nipite kutoka kwetu, nipite kwa dada, niende huko kwa Wajoro, niende mpaka karibu kule kwa Mabui duka. Niende moto. Na thani ĩgĩkinya harĩa ĩrahiũha ũkamba gwĩka ũũ. No mwete na wetereirwo ĩru ĩgakinya na kũrĩa hakuhĩ maraba. Tietere ũkaruge. Moto ukizima ulikuwa balaa. Ndio maana hapa tunaambiwa wakati huu hawakuwa na stima. Wakati unaongea hii hakukuwa na stima na hakukuwa na gasi. Wanasema moto usizimwe. Ukishazima utafanya kazi ngumu sana kurudisha ule moto. Haleluya. Huo moto kurudisha ni baraka. Na hiyo moto wakati umebeba hiyo umechomeka. Na rĩmwe nĩtwetagĩrĩra rĩrĩa thaa icio tondũ gwakĩrugwo nginya thaa 2, saa 2 tunangojea. Na kwa sababu wewe mwenyewe na tulikuwa tunafurahia wakati tunapata. Sasa sisi ndio unakuta moto ya mtu imeendelea. Nigetha ũheo gĩcinga ũke bara ũgĩkaga atĩa? Ũteng'eranĩtie mũhano tarĩ kĩrĩa borithi ũguo tarĩ ngari cia siren mũkĩte bara gĩtikahore bado, kwa sababu ukienda hivi tu kitambo fika nyumbani imebzi. So lazima uje hivi kwa barabara ũgĩthiũrũrĩ mathiũrũrĩ merĩ mathiũrũrĩ mathiĩte ũguo mwaki ũtukũ ĩgathiĩ gĩikĩtie ũguo akanĩte, because the moment moto umezima lazima utafute makaratasi, utafute hizo plastic, utafute hizo nini ili washe tena. Ndio maana unaambiwa akorwo wahonokire na wĩ mũhoi tiga kũrekerera mwaki ũcio ũrĩ, nĩ tondũ kũwetha nĩ ũgakorwo na thĩna mũnene mũno kuanza tena. Kwa hivyo usifanye moto huo ukaweze kuzima. That's what the Bible is telling us here. If I may read, let us read together. Nasema, do not put out the spirit's fire. Na nini nyingine zimeshikanishwa hizo? Do not treat prophecies with contempt. Mahunjio wa hunjĩrio tiga kugaga nĩ niĩ nderwo, nĩ ng'ani ũrerwo. Mahubiri ikiwa imekuja na ni Mungu, sasa kama vile sasa ninaongea hapa, kuna mtu anafikiria anahubiria huyo mwingine, si yeye. Don't take the prophecies, the word of God with contempt. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanafanya moto ukaweze kuzimika. Mwathani agocwo. So, tunaambiwa namna gani? Test everything, hold on to the good, avoid every kind of evil. Hivyo ndivyo tunaambiwa. Na kila kitu ili moto usizime, because that's the key sentence or the key verse hapo. Ili usizime, ndũkahũthĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kuga nĩ kĩa ng'ania kana nĩ ng'ania ũkwĩragwo karĩ gũtemwo gũtemagwo. Mwathani agocwo. Hilo neno liliandikwa na lilihubiriwa watu hivyo, na maandĩko makiuga atĩrĩ, na ndio matukũ ma mũico rĩ, andũ makendaga kũhunjĩrio ũrĩa mekwenda. Mangĩona mũhunjia ũrahunjia ũrĩa matarenda, makehera. So preach and then do not take the word of God with contempt. Ndũkahũthĩrĩrie ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. This is life, is our constitution, our spiritual constitution, every constitution. Na hivyo itasimama mbele zako na tutahukumiwa na hii. Yesu agocwo. So hili neno lizame ndani yetu. Tũtigakorwo tũrĩ andũ a itherũ na kiugo. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩragwo gĩtikarehe itherũ kana ithako. Hĩndĩ ĩrĩa kĩa gĩkĩ nĩ mwaki ũcinanaga. Gĩkĩ kĩragwo ũyũ nĩ mwaki ũcinanaga na nĩ wongagĩra mũndũ matũhũhũ. I think even the book of Revelation, there at the end of it, huwa inasema hivi. Huwa inasema hivi, gĩtikongererwo kana kĩrutaru rutarutwo. Tondũ Ngai warutaruta Ngai akũmunyamunye na wongerera akongerera matũhũhũ. Ũrĩa aragia matũhũhũ andũ marigwo ũyũ arutaga matũhũhũ maya kũ. Wakĩongerera ũgĩtukanie kĩo kĩa Ngai ũragetha ndeto ciaku. You need to preach the word of God or word of God as it is.
Exactly the way it is. When you read the book of Proverbs 30, inasemaje? Proverbs 30 verse 1, verse 5. Proverbs 30 verse 5 inasema hivi. Proverbs 30 verse 5 says this. I believe that some of us are there. Let us read together. Every word of God is flawless. Kiugo kĩa Ngai gĩothe menya nĩ gĩtheru, gĩtirĩ ihĩtia. Ndũgecirie atĩ kiugo harĩa ahĩtirio atĩ it is flawless. Every word of God is flawless. He is a shield to those who take refuge in him. Then number 6 inasemaje? Do not add to his words. Usiongeze kitu kwa maneno yake, kwa hilo neno lake. Or he will rebuke you and prove you a liar. Ahota gũkũgũtha andũ marigagwo nĩkĩ ũyũ amocaire ha. Huyu mtu aliishia wapi? Nĩ tondũ nĩ watukanirie kiugo kĩa Ngai. Neno la Mungu lisitumiwe neno hili kujinufaisha wewe kivyako. Yesu agocwo. Hili neno ndilo ulisikia likakuokoa na ukapata tumaini la kuishi tena. So respect this word, not the preacher or the people. Eh? Who laid hands on you is the word of God ambalo lilianguka moyoni mwako na ukapata wokovu. Ndio wewe kwa Mungu. Sasa turudi pale kwa Thessalonians. Inasemaje? Inasema hivi. May God himself, this is a benediction. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. Mungu atutakase kabisa mwili na nafsi. May your Holy Spirit, soul and body be kept blameless. Ili hii moto isiishe, we must be blameless. At the coming of our Lord Jesus Christ, wakati Yesu Kristo anapokuja, tusionekane tukiwa na mawaa. The one who calls you is faithful and he will do it. Yesu agocwo. Ũrĩa ũmwĩtĩte nĩ mwĩhokeku na nĩegũkinyanĩria. If God is faithful and you believe so, and I believe that you believe that God is faithful. Angĩkorwo Ngai witũ nĩguo nĩakonokia na ũkĩigua ti itherũ ndahonoka, o ũcio nĩwe ũgũkinyanĩria marĩa mothe mũhoyaga. Nĩguo ere. Because the one who calls you is faithful and he will do it. Then this is a goodbye. Brothers, pray for us. Yesu agocwo. Pray for us. Na mwandĩki nĩ mũndũ ũretwo Paul. Paul ye mwenyewe unajua wewe ũngĩthiĩ gwĩ Paulo, ũngĩathire gwĩ Paulo. In fact gũtũngana na Paulo. Unajua somebody ambaye yeye kwanja hubiriwo nĩ Jesu direct kuma matu-inĩ. No other apostle by the way alihubiriwa hivyo. Ndio nĩndĩrenda ũkũhonokia. Is the only man ambaye aliitwa kutoka sauti juu mbinguni. Akaambia Saul, Saul, why are you persecuting me? Na huyo Paulo mwenyewe kuokoka kwake ũngĩacemanirie nake no tondũ nĩũĩ karũgano gake no ũmũtũmire kwĩ Jesu. Mabataro kwĩ tikũmanengera. But arauga atĩrĩrĩ, in fact ũngĩenda kũhoerwo ũngĩtũngana na Paulo githĩ ti ũmwĩre njigĩrĩra moko. But nake nĩaretia mahoya tondũ ithuothe nginya ahunjia nĩtũbataraga mahoya. Hakuna mtu ambaye amefikiana. We need to pray for one another. This is what we call intercession. We need to pray for one another. So Paulo, ukiona Paulo mwenyewe ambaye tunatarajia yeye aombee watu, anasema pray for us. He means it. Anasema niombeeni ili nikaweze kupata. And he repeats the same words in the book of Ephesians 6 verse 19. Huwa anasema Ephesians 6 verse 19 anasema please brothers pray for us, pray for me ili nikaweza kupewa neno la kuhubiri. Ũguo noguo naniĩ ngũmwĩra ihinda rĩothe ona niĩ ndĩ mũtongoria wanyu. Hallelujah. Na atongoria arĩa angĩ tũtongoragia nao. We need to pray for one another. You pray for us, by the way. As much as we pray for you, pray for us also. Mũraigua? Mabata maitũ na ithuĩ twĩ namo na nĩ tũrenda ona inyuĩ mũtũhoyagĩre. So to ithuĩ tũrĩhoyagĩra, ona inyuĩ tũrerwo mũrũgame na ithuĩ. So you need to pray for us. Greet all the brothers with a holy kiss. Greet all the brothers with a holy kiss. These are the brothers. Yesu agocwo. These are the brothers. Israelites na kũrĩa mĩena ĩrĩa ya Europe na Middle East wanajua salamu zao ni kubusiana. Ona rĩu no mona TV-inĩ nginya nene wona Kanisa ni shafu na mashafu wanakisiana hivi. So that may not apply in our land. Ũmũthĩ Yesu agocwo tondũ twĩ gathĩna keho gatarĩ kao. Yesu akumie. Na matingĩhota ũrĩa ithuĩ rĩngĩ twĩkaga, kwa sababu sisi huwa tunasalimiana kwa mkono, wengine sisi tunainama tunaguzwa hapa kichwa kama Wamasai, wengine sisi huwa tunainama, wengine wanapiga magoti, wengine huwa wanaguzana huku kwa mabega kama Wakalenjin. So ndio maana nataka kuambia, when you are reading the Bible, you need to know the context. Yesu agocwo. Huko ni culture yao. Ni kama vile huwa tunasema gũkũ tuga atĩrĩrĩ, nĩ tuga na mũndũ mũthuri na mũtumia ndagekagĩre nguo cia kĩ? Nĩ mũrĩ mwathoma ta hau? Nake mũthuri ndagekĩre nguo cia nĩ irĩkũ? Ta njĩra nĩ irĩkũ? Tondũ rĩu atumia twenderia ciothe ndũnyũ. Ndũngĩra airĩtu harĩa marũgamĩte na mĩhuko, ndũngĩtigithũkania ng'ang'a na mũirĩtu harĩa. Wote tumevaa sawa. So uniambie ni zipi? So when you are reading the Bible ujue unazungumzia nani. Why? Ukienda nchi, kuna nchi ambayo sijui ni Ireland. Kuna wakati nimeona Ireland, ukienda kwa Google angalia tu. Sasa huko wanaume ndio huwa wanavaa skirt. Athuri ndio mekagira skirt. Skirt, ona ndonire president wa ena skirt. Hey, kũrarĩ na mũcemanio wa AU. Mũthuri ena gĩskirt kĩega mũno kwanja. Nĩ mũthamaki. Gĩskirt ĩkinyĩte haha maru-inĩ na athuri othe mekĩrĩte skirt kũu mathiaga skirt. Na they are very smart, by the way. Agana nĩ gĩetha kĩmwe kĩnyitĩte. So very smart. Maigĩrwo kongo nĩ karũga. Ũcio ahũrĩtwo nĩ ahũrĩtwo nĩ oĩ nginya nĩ karũgi. So huko anavaa skirt. Athuri nĩ mekagĩra skirt. Rĩu kũu kĩhunjia kĩhunjio kĩrĩkũ ningĩ na gũkũ? When you go to Masai land, nao matiũĩ ũhoro wa kĩmekaga macuka. When you go to the land of Turkana, wengine huko hawavai hata hii ya juu, hii blouse yenye mnavaa. Na nĩ maiganagĩra ona arora ngoro ciothe imũrorete we mũhunjia. It's okay. So unashindwa ni gani ya wapi, ni gani ya wapi. Bwana asifiwe. Ukienda kwingine wako na kanzu, wamevaa kanzu. Nguo yumĩte hakinya kũu, othe imevalishwa mpaka kule. So when you are reading the Bible, you need to know, ujue unazungumzia nini, ni nini akina nani waliandikiwa na wamefika wapi, na sasa nita apply namna gani kwa wakati wetu. Yesu agocwo. Sasa kwa hizi dakika mbili tatu hizi ambazo zimebaki, ni nini ambacho huwa kinafanya moto ukaweze kuisha? Tumeambiwa do not put out the spiritual fire. Ni nini huwa kinafanya moto usiishe? Nini uishe? Ways of putting fire off. Number one, lack of prayer. Tumeambiwa pray continually. Angĩkorwo mwaki nĩ ũkwenda ũhore, tiga kũhoya. Thiĩ ũkarutaga wĩra waku, enda tu ufanye kazi zako. Ikiwa uko kwa boda, uko kwa kwale, uko kwa kazi, uko kwa upishi, uko biashara penye uko nayo, warege kũhoya, mwaki waku no ũkahora. You may be saying, by the way, you may find yourself just saying, Mwathani agocwo. You remain with those two words, Mwathani agocwo. Yeye anasema Bwana asifiwe tu, lakini moto uliisha kitambo. So you need to know, prayer is the one which keeps the fire on, the fire kindling now and then. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, mahoya ti aga ti tafadhali, mahoya nĩ o
No mũhaka.
no mũhaka. Na waremwo nĩ kũhoya, thiri nĩ kĩ?
Nĩguo.
Nĩ ũkũhoya. Hata ikiwa hujui kuomba, siri ni kuomba. Na ikiwa hujawahi funzwa kuomba, siri ni kuomba. Na ukishindwa kuomba, suluhisho ni nini? Ni kuomba. Kile tafadhali. So if you want to keep your fire going on, be a man of prayer. Ona angĩkũringĩrĩria mwĩrĩ ũtuke, nĩguo Paulo auga, nĩ gũtuka tũtukaga mĩĩrĩ ĩno. So force your body. Kĩu kĩragũ force ndũkahoe, nawe gĩ force ũhoe. Hallelujah. Force it. Ikiwa kuna mapepo, kuna shida, kuna dhiki na mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako, meragirio ũhoe, onawe gĩ force nĩgetha ũhoe. Force tiga kuga Ngai nĩ understand. Ndatinda ngĩrĩmĩra, ndatinda ngĩhũra mboco. Sio. God is talking about prayer. Anasema pray continually.
Kila wakati tuwe watu wa maombi. Hallelujah. That's what the Bible says. Romans inasemaje? Romans 12. Ili I want to affirm that. Romans 12. Romans 12. Aikoro kama hata ukiwa uko nayo wewe ndi mundu ugathi kuhoya ki mbia ndĩ nacio, nyũmba ndĩ nayo, ciana ndĩ nacio, watoto wako niko nao, chakula niko nacho, nguo niko nazo, yani pesa ndirakiaga, ATM iko na pesa. Mũndũ akaigua kũhoera kĩ? Bible ĩrauga ũrĩ na ũtarĩ ho. Angĩkorwo Daudi nĩ ahoyaga nĩwe mũthamaki kwa wĩũĩ. Pray. If Christ himself could spend nights in prayer, the whole night he could kesha, him alone, yeye mwenyewe could spend those nights. Analala kwa maombi. Then he must be so stupid. Na yeye ndiye mwenye dunia yote. Then we ought to pray even more than Jesus Christ. Therefore, we need to pray always. Romans 12 verse 11 says this. Romans 12 verse 11. Never be lacking in zeal. Naigua, mwaki ndũkahore. Ndũkahorie mwaki. Then, but keep your spiritual fervor. Fervor, that fervency. Yani kũrenda mwaki ũcio waku ikare ũtekũhora. What does the Bible say? Verse 11. We move on with verse 11. Say, serving the Lord, be joyful in hope, patient in affliction, and faithful in prayer. Na uwe mtu wa maombi. Ikiwa unataka huo moto usiishe, tiga kugonderera. Keep on praying. Then I talk about what? Mahoya, no nginya ũkorwo wa mahoya. Onakorwo hoyaga su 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 su. Pray. Short and long prayers. Pray. Hoya. Na ndukauga atĩrĩ, aya nĩo mahoyaga mũtambũrũka mũkwa mũraihu. Au ndio naomba msururo mkubwa sana wa maombi. Au nitawapatia mahitaji yangu. No. Ambia Mungu, Mungu anajibu maombi. Haleluya. Anajibu maombi ya mtu ambaye ni mnyonge na asiye mnyonge. Mraririkana Petero hĩndĩ ĩrĩa ahorokagira kwa maji. Si Petero kuna wakati alikuwa anatumbukia kwa maji. Alisema Yesu nisaidie. Just those two words. Ile Yesu ndamuhonokirie. So pray. Ikiwa umechoka, pray. Na ikiwa unataka maisha yako isimame, pray. Na ndũngĩneana mbia ũhoyagĩrwo atĩ mũndĩhage ndĩmũhoyagĩre. Nĩkĩ andũ matwaraga mbia nĩgetha mahoerwo nĩ andũ angĩ. Atĩ nĩ magongona. That is nonsense before the Lord. Biblia inasema we Mũkristo ĩ mũhonoki ĩ hoya, tiga kũnengera andũ angĩ makũhoyagĩre. Pray. Nĩguo Bible ĩroiga. So hii mambo ya kusema ati ndathiĩ handũ nĩgetha hoerwo, hii ndĩrathiĩ kwa mũnabii mũna nĩgetha hoere. That is nonsense. Christ said that now the curtain is off, it is torn off. Mũndũ wothe etwarage mbere-inĩ ya Ngai. That's what the Bible says. Kila mtu aende mbele za Bwana. According to the book of Hebrew 4 verse 16, it says, Hebrew 4 verse 16. Hebu endeni pale. Hebrew 4 verse 16. Hebrew 4 verse 16. What does he say? Tuwe watu wa maombi. Hebrew 4 verse 16. Nasema hivi. I think it is the last verse. Let us then approach the throne of grace with confidence. Thiaga mbere cia Ngai. Enda mbele za Bwana ukiwa na ujasiri. So that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Ti andũ angĩ mangĩgwethera. Wewe tangulia kwanza kuomba. Ndio nĩngahoya Sunday. We, be a man of prayer. Be a woman of prayer. During the day and during the night. Pray. Men of God, they won the battles. They became victors through prayer. Abraham was a man of prayer. Moses was a man of prayer. David was a man of prayer. Even the rest, giants of the Bible, they were men of prayer. Even while they were at the end of their lives, when they were at the dead point, wao walikuwa watu wa maombi. Do you remember Samson? Samson yeye mwenyewe alishika ile za Ngai ndeithia ihinda rĩrĩ rĩa mũico. He was a man of prayer and God helped him. Mwathani agocwo. So be a person of prayer. Nginya rĩrĩa tũracakaya, pray. Nginya rĩrĩa tũgĩe, pray. Korwo mũndũ wa mahoya na gũtirĩ mũyuthi na mũtumia na kĩ na mahoya mothe mathiĩ mbere ya Ngai nĩ aiguaga. Hallelujah. Ihoya kwanja rĩaku wĩtwarĩre mbere ya Ngai nĩ rĩega mũno gũkĩra ũtwarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ.
Tondũ akĩrora ũĩ ruo harĩa rũrĩ, githĩ tiguo? Ũngĩnengera ũyũ mahoya maku kana ũrĩa rĩ, upatie mtu mwingine akuombee. Atĩrĩrĩ, no ũkorwo na ndanacokera ũũ, no ũkorwo na karonda waigua gwĩthũa ngethũa njũrie, no ũkorwo na thundo waigua ruo, ti gwĩthũa nĩ gwĩthũĩra, no gwĩthũagĩra githĩ tiwe wega ũguo magatuũke hinya ũguo ũkagathũa tondũ nĩ ũramenya ruo harĩa rũ. Bwana asifiwe. No ũkorwo na mwĩthũa mũgongo na niĩ njete mũiko ngwĩra ndũkamake, kuna stress nginya mũthuri ndangĩthũa andũ-inĩ ha mũtumi atĩ "Eh, we ikara o hau ndĩ sawa, ũraigua atĩa rĩu?" Hakuna hiyo, kila mtu ajikune kivyake. Ũguo nĩguo tũrerwo, even prayers we have to do so, tuwe watu wa maombi. Then nĩ twerwo, do not take the word of God or prophecies with contempt. Tutikahũthĩrie kiugo kĩa Ngai. And number three ya mwisho, ignoring or assuming fellowship. Andũ arĩa mahũthagĩrĩria ngwatanĩro, fellowship vile tumekutana hivi, mũndũ atĩraga rĩmwe, merĩ, matatũ, saitani akora ni kawaida. Ukira mũndũ ndwaigua Mwathani agocwo, ona maragĩkũgeithia Mwathani agocwo, wahorire. Let me ask this question. Wakati jiko, na nishatumia hii mfano sasa, jiko wakati imewaka, wakati jiko, si mnajua jiko ya makaa, ikiwa imewaka ikara rĩrĩa rĩakanĩte biũ, prrrr, rĩakanĩte rĩrĩ atĩ ma ĩhana redi, rĩtunĩhĩte, yani iko na moto juu na ndani. Hiyo makaa ukitoa kati ya ile ingine uweke pale, alafu weterere ndagĩka 10, nĩ rĩkũrĩkorwo rĩhorete? Ni haya ama ni hii? Hiyo moja, si ndio? Hilo kaa moja ndizo litakuwa linaisha. Haya mengine yaliyo pamoja lingehora. Wakati unajitenga na watu, utaki kwenda hata kaushirika, we ndũnyitithanagia arĩa angĩ, nĩ ũrĩa nĩ wakinyire nĩ sawa, ndiendaga niĩ mũkurutano ũyũ. Acha nikwambie, hiyo tena ni baraka kwako. Biblia inasema do not, usiwe mtu ambaye mwenyewe anapuuza ibada za ushirikiano, ushirika. Ushirika, Biblia inatuambia even in the first church they used to meet together and the fire moved on. Miracles and the signs could happen because they were one. Hivyo ndio Biblia inatuambia. So ukiangalia you can confirm that one with the Romans wenye tulikuwa Romans 12 verse 16 nasemaje? Mtu asijivune aseme ati mimi niĩ ndio yake ati niĩ ngwĩikaria, niĩ ndeiganirie. Unaona mambo yako let me tell you. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na ũndũ mwega, kuna mtoto amegraduate, kuna harusi, ũkerorerwo ũguo ng'ũ tondũ ndwĩnyitithanagia na arĩa angĩ. Do not put out the fire of the Holy Spirit. Meet others, join others, fellowship with others. Kutana na wale wengine na ushirike ukiwa kwa kanisa. Andũ mera macemania, tietaga where me tell you, remain in oneness. Yesu agocwo. Romans 12 ukisoma pale, is very important kwa sababu tunamalizia Thessalonians. Romans 12, what does he say? I hope you are there. Tulikuwa hapo 16. Romans 12 verse 16 nasema hivi. Very very important. Very very important. Live in harmony with one another. That's what the Bible is saying. Ikara mũiguanĩte na andũ othe. Do not be proud. Eheria mwĩtĩo. Mwathani agocwo. Mũraigua ũrĩa tũrera? Ona angĩkorwo ndikoragwo na mbeca kana ndikaire wega na we wĩ nacio, wererwo weheria kĩ? Weheria mwĩtĩo. Niondoe maringo. Nikae na watu wote. Na inaendelea kusema hivi. Do not be proud, but be willing to associate with the people of low position. Do not be concentrated. Be willing to associate with the people of all possession. Koguo rĩ, ona angĩkorwo we wĩ igũrũ wĩna indo, tiga mwĩtĩo niĩ thiaga kanitha ĩrĩa ĩikarĩte ĩhumbaga ũũ, makaga ũũ. Associate with all kinds of people. Hallelujah. Hata ikiwa umesoma kiasi gani, you are a professor. You have all those titles and degrees and whatever. Associate with all the people.
Hallelujah. Associate with others. Hata ikiwa uko na karatasi gani na umeweka kwa sanduku, wewe ona angĩkorwo nĩ ũrĩ shelf kana ithandũkũ rĩa certificate, associate with the rest. That's the business of the church. Gĩkĩ ti kĩrathi na ti obici yanyu na ti kambuni. Nĩ kanitha wa Ngai. Twahonokio ithuothe nĩ thakame ĩmwe. Koguo mũndũ ndagetĩe auge niĩ ndiendaga gũtwarana na aya, niĩ ndikanagia. Remain with others. Be in harmony with the rest of the others. Yesu agocwo. Nĩ niĩ kana nĩ Bible? Nĩ ti Bible ĩga. Nĩ ti Ngai ũrĩa yanyu. Tũrĩkĩrĩrie na haha. Tumalizie na Hebrew. Let's go to Hebrew 10 verse 24. What does this mean? Hebrew 10. Hebrew 10. Remain with the people. Tondũ waigua Ngai akiuga nyitana na andũ, na anga Mũgĩkũyũ no acereirwo akiuga atĩ andũ nĩo kĩ? Andũ nĩ indo, ti araika. Ti araika, andũ nĩo indo, ti araika. Watu hata ikiwa hawana wanaweza kusaidia kwa hali ya juu sana. Yesu agocwo. I think I remember hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire accident last time. Accident. Wakati niliona tulipata accident pande ile kule Mangu. Wakati tulikuwa na accident, niliona hata mtu ambaye si hakuwa anajua hawa ni wanani, huyo kijana mwenye alikuwa pale alikuja kutusaidia kusimamisha hiyo gari na kutoa watu. Kwa nini? Kila mtu Yesu agocwo ena ihinda rĩake rĩa gũgũteithia nawe mũte. Kila mtu anaweza kusaidia. And that's why usikae peke yako ati wewe niwe waikarire niwe waiganirie. The Bible is talking about being with other people, remaining in harmony with other people, regardless of the status that you have in life. Biblia inasemaje? Hebrew. Are you in Hebrew 10? Inasema hivi, Hebrew 10 verse 24. This is the one we are dealing with. Inasema hivi. And let us consider how we may spur one another. Igua. Ndũngĩhota kwĩhurutĩra wĩ ika. We must spur one another. Hena mũthuri ũranjĩrire, mũtumia ũranjĩrire haha atĩrĩrĩ. Ako hapa tu aliniambia pastor na tondu tugaga erĩ kana atatũ kaĩ kanitha ka andũ aingĩ nĩ kega ĩ. Aliniambia hivyo hapo hapo. Ngĩmwĩra aya. Aya nĩ ũguo ĩ. Aliniambia hivyo, hata wakati watu wanasema ati erĩ kana atatũ marĩa mahoyaga. Reke ngwĩre kanitha ka andũ aingĩ nĩ kega. Maũndũ mamwe marenda kũrorwo na njĩra ĩngĩ. So aliniambia hivyo. Nataka niwaambie namna gani? Kwa sababu kuna moto wale mwana kũhurutĩra hau ũngĩ ũkũhurutagĩra na ũkahurutĩra na mwaki ũgaka na inaendelea. Kwa hivyo tunaambiwa let us consider how we may spur one another, or to consider how we may spur one another on towards love and good deeds. Na ciĩko njega. Verse 25 ĩkauga atĩa? Verse 25, if you are there. Verse 25, let us live together, all of us. Reke tuthome mũigue ngwatanĩro ndĩrenda kũhorio andũ maikare mena ngwatanĩro. That's why we are resuming back this week. Wiki ĩno nĩ tũracokereria ngwatanĩro cia mĩciĩ-inĩ. Tiga gwĩtenga nĩ tondũ andũ nĩo indo. Na ngwatanĩro no ĩkũrũgamĩrĩre ĩna ũteithio mũingĩ mũno. Yaremwo nĩ kĩmbeca na gũkũ matu-inĩ no makaĩre Jehova. Bwana asifiwe. Muoyo waku nĩ makũnyitagĩrĩra. Hata watu wa nyumbani kwenu arĩa andũ mekwanyu na gũkũ mĩena ya Embu, arĩa angĩ mena gũkũ mĩena Kajiado, wanajua uko na watu wenu pale. Bwana asifiwe. Juzi juzi tulitembelea mtu pande za kule tulikuwa tumeenda kule Dodoma na wengine tukaenda pande za Mangu. Na andũ acio magwa kamũkũrũ mwana atĩ kamwe ndũhana atĩa. Yaani unasikia hao watu wanajua kumbe ona tũtarĩ hoya andũ ao. Na wakati tulikuwa hata kwa ndugu yetu pale Vini, wakati alikuwa yeye mwenyewe tunafanya ibada yake, hata hao wazazi walifurahi, kai kai kule maria igongona atia. Kwa sababu watu ndio Mwathani agocwo, nĩo riri, nĩo makũheaga hinya. Spur one another. Tugakerwo atĩa? Ta tũthome ithuĩ hamwe. Akorwo wĩna Bible ya Gĩkũyũ, akorwo na Gĩthweri, akorwo nĩ tusome pamoja. Let us not give up meeting together as some are in the habit of doing. Na tũtigatigithĩrie ũhoro wa gũcemanagia kaingĩ ta ũrĩa angĩ memenyere. He angĩ mena mũtugo wa kwaga gũcemanagia na arĩa angĩ. Na no ngũtũra o njugaga ũguo, ũmene kana ũnyende, nĩ Bible yugĩte tũtũre tũiguanĩte na tũceranagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ.
Haleluya. Sisi ni jamii angĩkorwo arĩu macemanirie ba we ũkora gũcemania na arĩa angĩ kwa Ngai nĩkĩ? Yesu agocwo. We ndũrĩ wona arĩu, yani watu wa sigara, niangalieni muone. Watu wa sigara arĩa manakĩnyua thigara gwitũ Tiribani anyuagĩra thigara ĩgathira mũtong'i ũkauma haha o ũguo akamũnyuagĩra na gũkũ thĩinĩ na thigara ĩyo no aratigĩria ũngĩ nake akĩrie kanua geka amĩakĩrie. Yani wanagawana ako kasigara kanaweza vutwa tu ona nĩkoyagwo thĩ gakagwatio gatobokio na kũu akanengera ũcio mũndũ no atinde mama mũthuri waku reke kwĩre ũragia mũthuri ugaga mũthuri waku we ũragia mũthuri waku arĩagwo mbia ciumĩte kũ agĩthiĩ agĩbarũa andũ acio mendaine ha ũhoro wa njohi ona kaba magayane meria amen meria kana matinde makĩmeria kamwe gacuba ningĩ maikara kĩgĩka-inĩ meterere ũngĩ oke nake ningĩ gakombe kangĩ makagana tatano. They look like that. We ũkarigwo mũthuri ũyũ mbia cia kũnyua arutaga kũ? Andũ acio maiguaine angĩkorwo andũ a kwa ngoma arĩa me gwa shaitani nĩ maranyitana, watu wenye wako kwa shetani wanakubaliana, wanagawana sigara, pombe na bangi. Ithuĩ ahonoki tũratengana nĩkĩ? Bwana asifiwe. Tunatakikana kuwa kitu kimoja. Ikiwa na youth shikaneni, wamama shikaneni, wazee wa kitu kimoja bila maringo ya mtu, tondu ikara no rĩrĩhora. Hallelujah. So we are told, let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but let us encourage one another. Ndũigua ndũngĩũmĩrĩria hena angĩ magũkũmĩrĩria. Let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. Tukingojea siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Na Biblia inamalizia kusema hivi, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever more. Nataka nikaribishe Mary Jane aendelee na ibada. Amen. Karibu dada wetu.